Faidika, nijazie nuri Ilahi Rabbuka, lizidi nawiri kundi la faidika. Bismillahi jalia, nataka kuwahubiri wa kwanza bila bidaya, Mola wetu tughufiri, kwa kila lililo baya ligeuze liwe kheri.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina wa habibina wa mustafana Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala alihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu, kiongozi wetu na mfano wetu mwema Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa katika kuendeleza sehemu katika mambo yanayohusu maadili mema, alqiyam, lakini wakati huo huo pia lazima tuende katika upande wa kinyume chake, kwa maana maadili maovu, kwa sababu kila jema linakabiliana na ovu, kama vile kuna iman na kuna kufuru, na kuna mfano wa hivyo hivyo, kila kitu kina kinyume chake, kama ilivyokuwa kuna usiku na mchana, mbingu na ardhi, maradhi na afya, vyote vinakuwa ni vitu vina mkabala wake katika upande wa pili. Kwa hivyo tumezungumzia mambo yanayohusu alqiyamu, maadili, japokuwa hatujamaliza kuzungumza, lakini tunazungumzia ilikuwa ni ya muhimu zaidi ili kuweza kutahadharisha yaliyo kinyume na maadili mema, ili kuweza kuiokoa jamii yetu na ulimwengu kwa ujumla kutokana na wimbi kubwa la mporomoko au mporomoko ya maadili katika kila pahala kwa namna na kiwango tofauti. Tukirudi katika maudhui, alan nahnu fi asri intishari wasaila mutanawia li ikhlali bilqiyam. Sasa hivi tuko katika zama au wakati ambao kumekuwa na mbinu na mitindo mbalimbali ambayo inaanzishwa au baadhi yake inaendelezwa na kupewa nguvu zaidi, kwa kuwa ilikuwepo tokea zamani katika baadhi ya maeneo au baadhi ya miji au baadhi ya nchi, lakini sasa imekuwa inapewa nguvu zaidi au zinapewa nguvu zaidi hizo mbinu ili kuweza kueneza maadili maovu katika jamii, wa khasatan fi nufusi annashia min adh-dhukuri wal inathi, na hasa katika upande wa nafsi za hawa vijana wanaokulia, wanaoinukia sasa katika eji hii au katika rika la kuendea baligh, bali imekuwa hata waliokuwa chini ya pale sasa nao pia wanaandamwa katika kushawishiwa kuingia katika maadili maovu na kuharibiwa zile akhlaq na tabia njema ambazo ilikuwa katika asli zimo katika jamii zetu. Moja katika mambo hayo ni al-ighra'u ila al-mithliyati. Kuna suala ambalo ni hatari zaidi, limeingia katika jamii nyingi sana, suala la ushawishi, kushawishiwa watoto, mabinti, vijana wa kiume hao, bali hata watu wazima, wanaume, wanawake, wanashawishiwa katika njia potofu kuelekea katika kukubali mambo yanayohusu ndoa za jinsia moja, kwa maana wanaume waoane na wanaume wenzao au wafanye matendo kama yale ya wanandoa wao kwa wao, na vile vile wanawake wao kwa wao nao wafanye hivyo. Wanashawishiwa katika njia mbalimbali. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu amekataza maovu ya namna hiyo na kuharamisha moja kwa moja. Hata wale watu wa Nabii Lut, wale watu walikuwa ni waovu, walimkanusha Nabii Lut, waliendelea kufanya maasi yao ya kuingiliana wanaume kwa wanaume mpaka zikashuka aya kuwapa tahadhari, na Allah akawaambia katika hali ya kukataza kabisa na kuonesha ubaya jambo hilo, akawaambia atatuna dhukurana minal alamin, hivi nyinyi kweli munawaendea wanaume katika walimwengu, mnawaingilia katika sehemu zao za nyuma wanaume wenzenu, na mnaacha wale ambao ni wahalali, kwa maana wake zenu au wanawake ambao mnafaa kuwaoa, mnawaacha wale kule ambao ndo halali kwenu, kisha mkafuata wanaume wenzenu. Tena ovu ambalo au waasi ambao hakuufanya mtu yoyote katika walimwengu waliotangulia kabla ya hapo. Kwa maana watu wa Nabii Lut wale waliokuwa ni waovu walianzisha mtindo mbaya mno ambao mtindo huo hajawahi kuufanya binadamu yoyote katika ulimwengu tokea kuumbwa kwake, isipokuwa wao ndio walioanzisha mtindo huo wa kufanyiana mambo ya liwati wao kwa wao. Na inasemekana ilifikia ule uovu wao mpaka ikawa tena mtu hamtaki mkewe, yani hana shida na mkewe tena, yeye anahisi ladha ya maisha yake katika tendo la ndoa ni kumtafuta mwanamume mwenzake. Hata kana yajtamiu dhukuru fi makanin wahidin, mpaka ikafikia hatua manake wakawa wanakusanyikana wanaume kundi zima pahala, wote wale yakhlauna thiyabahum, wanavua nguo zao wote, wanakaa katika hali ya kuwa na duara au hali ya duara, mduara ule. Kwa maana mwanamume wa mwanzo anaanzisha pale kile kikundi au ule mduara wenyewe, nyuma yake anakuja mwanamume mwingine anamuwekea tupu yake katika utupu wake wa nyuma, kisha anaunganisha mtu wa tatu, wa nne, wanazunguka hivyo hivyo mpaka kufikia mtu wa mwanzo, naye anamuingizia tupu yake mtu ambaye atakuwa wa mwisho katika mduara huo. Huu ni uovu uliokuwa umekithiri kupita mpaka. Ma sabaqakum biha min ahadi min alalamin, uovu ambao hajakutangulieni kuufanya yeyote katika walimwengu waliotangulia kabla ya hapo. Sasa haya ni katika mambo ambayo yalikuwepo zamani na hayajaacha kuwa yapo katika baadhi ya jamii kwa kiwango chake kwa mujibu wa jamii ilivyo, lakini sasa imekuwa wameshika hatamu baadhi ya watu, baadhi ya jamii, ili kuhamasisha mambo hayo hata kwa jamii ambazo ilikuwa mambo hayo hayapo kabisa au yalikuwa hayajakithiri, ili yapate kukithiri na yapate kuwa ni mambo ya kawaida. Sasa watu wayaone kwamba haya ndiyo maendeleo, dhalika huwa taqaddumu ala dhannihim albatili, kwamba hayo ndio maendeleo yenyewe kwa mujibu wa dhana zao za kuwa batili. Kumbe hayo si maendeleo, huko ni kurudi nyuma na kutafuta dhiki kabisa katika maisha ya dunia na kupata adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kuangamizwa wakati tu katika hali ya uhai kwa sababu ya makosa na maovu ya baadhi ya watu waliokuwa wamejivisha sifa za watu waovu wapotovu kabisa, walikuwa hawana maana yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyokuwa watu wa qaum Lut. Hao wote waliangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika miongoni mwa njia ambazo wanatumia hivi sasa, ahyanan yatimu nashru dhalika an tariqi dhikri ashhari almukhannathina au ashhari almithliyin fi alalam. Wanatumia mbinu za kuwataja tu baadhi ya wakati wale ambao ni mashuhuri katika waliokuwa ni watu wa matendo machafu ya qaumi Lut, au waliokuwa ni mashoga mashuhuri katika ulimwengu, kuwataja tu kwamba majina yao kasikikana katika jamii kwamba huyu ndio fulani, huyu alikuwa hivi, au kumtaja tu kwamba aonekane katika ima mabango ya matangazo fulani, biashara zao, alimradi kwamba jina lake liene, ili watu wakiuliza, huyu nani, kwani alikuwa huyu? Kwa ule mashuhuri wake ataambiwa, huyu bwana alikuwa katika kundi la watu fulani, alikuwa anafanya hivi au alikuwa anafanyiwa hivi. Kwa hivyo kule kuanza kuzoeleka tarehe yake, historia yake, kwa maana inaanza kujengwa fikra psychological, kisaikolojia, nafsiyan, kwamba wanaanza kuzoea watoto kusikia kwamba kumbe kuna wanaume walikuwa wanafanyiwa hivi, kuna wanaume ambao ni mashoga, kuna watu wanafanya hivi. Wakianza kusikia vile, wanaanza kuzoea. Wakizoea kusikia, itakuwa kwao si jambo geni tena, na kama historia ya kawaida itakuwa kwao, kwa sababu washazoea kusikia au kuona matangazo, kuona mabango fulani yanazungumzia mambo yale, tayari lile jambo linakuwa kwao ni sahala jepesi kama la kawaida. Kwa kweli linazoeshwa kusikizwa katika masikio yao, kuonekana katika mitandao ya kijamii, ili lizoeleke, inakuwa ni jambo la kawaida tena baada ya hapo. Hii ni mbinu hatari sana. Kwa maana hiyo, wanalazimika wale ambao ni almurabbun, ambao ni murabbuna au almurabbina, wale walezi wasimamizi, almuallimina walmuallimati, walimu wanaume, walimu wanawake, walezi wa kiume na wanawake, bali kila ambaye pia ana jukumu la kusimamia katika jamii au familia, Analazimika baadhi ya wakati kufahamu baadhi ya historia ovu katika dunia, angalau kuweza kujua tu kwamba kuna watu walikuwa ni waovu wa aina fulani, majina yao ni fulani fulani, angalau baadhi yao kuyajua, kwa sababu ndani ya maisha ya watoto katika kuiga mambo fulani hutokezea kuiga au taklid baadhi almashahiri mimman la khalaqa lahu, hutokezea vijana kuiga tabia au mwenendo wa baadhi ya watu mashuhuri katika ulimwengu, ima katika mikato yao ya nywele, ima katika mavazi au rangi za mavazi, aina ya kivazi na mfano hayo, au hutokezea hata kuwaiga katika baadhi ya mapambo ambayo asili ya mapambo hayo yamehalalishwa kwa wanawake tu katika ummati wetu na si kwa wanaume. Mfano hayo, hunaka baadhi rijali yatahallawna biqalaid adh-dhahabi, kuna baadhi ya wanaume sasa wamekuwa wanajipamba kwa kuvaa vidani vya dhahabu. Mwanamme mzima anakwenda kuvaa kidani katika shingo, anakwenda kuvaa bangili za dhahabu au za kawaida, kwamba ni sehemu katika fashion, ni pambo, naye ni sehemu katika mambo yake ya kisasa, muonekano uliokuwa wa kumpa usmati fulani, umadhubuti fulani, au ule muonekano mzuri anavyojihisi yeye. Kumbe anakwenda katika kuharibu na kuharibu jamii na kujiharibia mwenyewe vile vile. Sasa huenda mtoto pengine amejichora katika mwili wake kitu fulani, amechukua kalamu ya kawaida akaandika jina fulani katika mwili, mzazi hajui neno lina maana gani, akaona ni mchoro tukaandika mtoto, pengine kumbe lina maana mbaya zaidi, linaashiria pengine kwamba yeye kuwa ni shoga au anatamani kuwa kama fulani aliyekuwa shoga, aliyekuwa ni baradhuli fulani hivi. Kwa hivyo inapelekea kuanza kujizoesha mtoto vile vile kwamba maneno haya ni ya kawaida na yeye ni kama fulani. Nafsi yake pia inamili katika kuyapenda yale ambayo alikuwa yule ambaye kamtaja katika maandishi yale au picha ile alikuwa akiyafanya au akifanyiwa. Inapelekea tayari kuanza kuzoesha wengine vile vile, kwa sababu atakayeona kwamba mwenzake ameandika maneno fulani, jina fulani, atamuuliza pengine, ina maana gani hiyo? Hii bwana alikuwa hivi, ni mtu muhimu sana huyu. Na mwingine pia anaiga naye anachora kama alivyochora mwenzake. Mwisho anaanza kujichora watoto wengi katika darasa, pengine katika skuli au katika mtaa. Inapelekea baadaye kuanza kuenezwa maandishi au maneno hayo, mwisho kuanza kujihisi na wao wanatamani kuwa kama wale ambao wamewataja majina yao katika michoro au herufi ndani ya miili yao. Hii ni hatari kubwa sana. Kwa hivyo ni hatari sana kwa wazazi ikiwa hawakujua kwamba kuna maneno au majina ambayo yanamaanisha tabia ovu. Kwa hivyo ni vizuri wazazi katika masuala ya malezi, tarbia, na katika masuala ya kujenga binaul qiyam, kujenga maadili mema, basi kuwakataza watoto wao kujichora katika miili yao, hata kama itakuwa maana ya waliochora hayajulikani au yanajulikana, muhimu kwamba ni kuwakataza moja kwa moja, kwa sababu si katika mafunzo mema hata kujichora katika maandishi ya kawaida katika mwili au katika nguo zake za skuli au katika maeneo yoyote ya mwili, basi tutahadhari sana. Na hata wazazi wa kike pia tunawakumbusha, huenda watoto wa kike baadhi yao wakatumia kujichora baadhi ya vitu katika maeneo ambayo hayadhihiriki katika asili yake, hayaonekani. Pengine katika sehemu zake za mapaja akajichora maneno fulani, kaandika jina la mtu fulani. Wakagueni watoto katika baadhi ya wakati wanaandika baadhi ya wakati vitu ambavyo vina maana mbaya katika maeneo ambayo pengine mzazi hakagui maeneo yale, kwa kuwa anaona mtoto wake ni msafi, mikono yake misafi, anajua kwamba ni msafi, kumbe ndani ya mwili wake katika maficho kule ameandika maneno ambayo yanaweza kuwa na maana mbaya, au jina la mtu ambaye anahisi yeye anampenda katika nafsi yake na kutamani kuwa ni mpenzi wake katika mahusiano iliyokuwa ni ya haramu. Lazima wazazi kuwa makini katika hilo. Haya ni katika maadili muhimu sana kuzingatia. Lakini juu ya hayo yote sasa imekuwa vile vile swala jingine ambalo linapelekea kuweza kueneza maadili maovu na kuvunja maadili mema ni masuala ya watoto kuzoeshwa kucheza music. Kuna baadhi ya maeneo ya taaluma kwamba watoto wanafundishwa kucheza miziki au muziki, wanacheza ngoma fulani ambazo zinaimba maneno ya matusi, maneno ambayo yanaashiria masuala ya mapenzi, ima ya jinsia moja au jinsia tofauti. Muhimu kwamba maneno ambayo ni mabaya, hayana murua, hayana tabia njema, wala hayana maadili katika kuimba kwake Na hakuna bila shaka mambo hayo kama hayo yakawa ni mema. Juu ya hayo wanazoeshwa kuwa wanacheza vile vile. Farubama yakunu raqsu athunai baina dhukuri walinathi au baina dhukuri wa ba'dihim alba'd fayataanaqun wa yatahadhanun. Huenda baadhi ya wakati unakuta kwamba watoto wanachezeshwa miziki kama ile pale wakiwa jinsia mbili tofauti, mwanamme na mwanamke, watoto wa kike pengine wadogo na wa kiume wadogo, miaka 4, miaka 6, wanakuwa ni kama kipindi cha michezo fulani au sanaa fulani, wanafanya kuekti, kucheza kama vile wakielekeana mwanamume na mwanamke, wanapelekana mikono, wanageuzana kulia kushoto, wanakumbatiana. Hayo yote yanapelekea kuvunja maadili na kuanza kuzoeshwa masala ya tamaduni chafu ovu wakati wakiwa ni wadogo, bali hata wakiwa wakubwa pia hayafai kufanya mambo kama yale. Sasa juzi juzi hapa zimeenea pia katika mitandao ya kijamii baadhi ya video, short clip video ndogo ndogo, zile video fupi fupi zile zinaonesha baadhi ya maeneo katika nchi mbalimbali, watoto wanazoesha kucheza ngoma kama zile. Mtoto wa kiume anacheza na jerembua mwili wake, anajiekti kama yeye mwanamke, viungo laini kupita kiasi mbele ya mwanamume mwenzake. Yani ni athari mbaya mno kiasi ambacho inamjenga saikolojia kwamba yeye pia anaweza kuwa na mwili laini ambao ukatumika na mwanamume mwingine katika kustarehe naye. Haya yote ni madhara makubwa sana. Jamii tunakoelekea sasa ni kubaya sana kuliko kiasi. Ni lazima sasa wazazi tuwe makini na walezi pia na wanajamii kwa ujumla, tushirikiane katika malezi ya kushirikiana pamoja ili kuweza kuondosha vishawishi hivi au kwa uchache kuweza kuwalinda, kuwa protect watoto, maana kuwapa kinga watoto ili wasiweze kufikia kushawishiwa na hivyo vishawishi ambavyo vinapelekea wao kuingia katika makundi ya watu waliokuwa ni waovu. Kwa hivyo haya ni katika miongoni mwa mengi ambayo tunaweza kuyazungumza ili kutahadhari sana, kwa sababu vijana wa kiume sasa baadhi yao wamekuwa wanatamani kuwa wanawake, wanatamani kuwa wanafanyiwa matendo yale ya watu wa Lut ambao walikuwa ni waovu, kwa kujihisi kwamba wao wana haki ya kutumia miili yao watakavyo. Kumbe miili imeumbwa kila mmoja kwa jinsia yake ili kutumika kila jinsia pahala pake, tena kwa wakati maalum na kwa njia maalum, si kwa vile ambavyo atakavyo mtu mwenyewe kufanya. Nafikiri kwa sehemu hii ya mwanzo, kwa sababu masuala haya ni mambo ambayo yapo na jamii kubwa inapelekea sasa kuweza kushawishi watoto hasa waanze kukulia katika mazingira kama hayo, na utamaduni huo ulianzishwa katika baadhi ya miji ya nchi za kimagharibi, lakini sasa imeingia katika nchi mbalimbali, hata nchi za Kiarabu, nchi za Kiafrika. Imekuwa baadhi yao sasa wanaanza kuyashabikia mambo yale na kutetea mambo ya ushoga, kutetea mambo ya jinsia moja, na baadhi yao imefikia hatua wanaozeshana hasa katika baadhi ya misikiti katika baadhi ya nchi ambazo ni za Ulaya, nchi za Europe. Imefikia hatua kuna baadhi ya Waislamu wanaozesha hasa ndoa hizi, kwamba mtu imamu katika msikiti anakubali kuozesha ndoa ya mwanamume kwa mwanamume na kuwapa cheti rasmi kwamba hawa ni wanandoa. Haya mambo yapo na yanakuja kidogo kidogo katika jamii zetu, tutahadhari nayo. Wallahu ta'ala walio tawfiq, wallahu ta'ala alam.